Swala la msingi ni kuzingatia sheria za usalama barabarani. Nikiwa na maana kwamba barabara ni matumizi ya watu wote. Sasa kama ni matumizi ya watu wote, basi tunapokuwa barabarani tuwe waangalifu wa watumiaji wengine wa barabara, kwa maana kutotumia pikipiki zetu kwa mwendo kasi, Haya, kuzingatia alama za usalama barabarani, hususan mnapoingia kwenye njia panda. Haya, kwa hapa kwetu Kinesi, hususan mnapokwenda maeneo ya feri, mara nyingi mnapita kwa mwendo kasi ambao sio mzuri sana, na wenyewe mmeshaona matatizo yanayojitokeza hapa, mara nyingi mnasababisha ajali. Kwa hiyo tutumie utaalamu wetu wa bodaboda kuendesha kwenye barabara zetu kistaarabu na kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Haya, kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba bodaboda tupende kwenda kupata elimu kwenye vyuo vyetu vya VETA ili kupata utaalamu wa uendeshaji wa vyombo vyetu. Bodaboda wengi tunaendesha pikipiki kwa kutozingatia sheria za usalama barabarani kwa sababu hatupendi kwenda kupata elimu kwenye vyuo vyetu vya VETA. Kwa hiyo tujitahidi tunapopata pikipiki tusipeane pikipiki kienyeji, basi mara nyingi tuwapeleke watoto wetu au vijana wetu kwenda kupata elimu kwenye vyuo vyetu vya VETA ili nzeni tunapompatia pikipiki kuendesha basi awe na utaalamu wa kutumia chombo chake.
Dawati la jinsia halibagui. Dawati la jinsia sio la jinsi moja. Dawati la jinsia ni watu wote, tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hapa Kinesi linapatikana kituo cha polisi Kinesi. Ukifika pale ukisia dawati utahudumiwa. Naenda moja kwa moja kwenye pointi ya msingi. Kuna wamama wanafanyiwa ukatili. Tuanze na upande wa kina mama. Wamama kufanyiwa ukatili sio kipigo tu. Mwanamke aze mwanamke ana haki ya kumiliki mali. Mwanamke kama mwanamke ana haki ya kupewa urithi. Mwanamke ana uwezo wa kupewa asimamie mirathi ya aina yoyote, na pia mwanamke ana uwezo wa kuhudumia familia yeye kama yeye. Wazazi wa namna nyingine au kizazi kilichopita, sasa hivi tunaenda na usasa. Ilikuwa nasema kama mwanamke hawezi kuhudumia familia, mwanamke hana haki. Nadhani hata jamii yetu ya Kisimbiti hilo swala lilikuwepo kwamba mwanamke akizaliwa kwenye familia ya wanaume wengi, aidha baba amekufa, mama amekufa, hawezi kupata mirathi. Mwanamke naye ana haki ya kumiliki ardhi. Kama baba umezaa watoto 7, wa kiume watatu, wa kike wanne, unavyogawa ile urithi wako, mwanamke naye apewe haki sawa sawa na nani? Na mwanamke, maana pia naye ana haki ya kumiliki urithi wa mzazi wake. Na pia kwa upande wa wazazi, watoto wa kike kwenye elimu, kipindi cha nyuma ilikuwa mwanaume anasema hivi, mwanamke hawezi kupata elimu, mwisho wa siku ataenda kuolewa kuwafaidisha jamii nyingine. Lakini sasa hivi nahisi na nyie mmekuwa ni mashuhuda, familia nyingi watoto wa kike wanasaidia sana wazazi wao. Sasa hivi rais wetu ni mwanamke. Je, angebaguliwa kipindi cha elimu yake cha nyuma, tungekuwa na rais wa kike? Jibu ni hapana. Kilichonileta hapa ni pale nafasi zinazopatikana za kumpa mtu haki sawa na mwanamke apewe. Wazazi, upande wa watoto wetu kwenye elimu, tujikite sana tunapowahudumia watoto wa kiume, tuwahudumie sawasawa na watoto wa kike. Mtoto wa kike ana haki kama alionayo mtoto wa kiume. Mtoto wa kike ana haki ya kupewa mali sawa na mtoto wa kiume. Wanaume, acheni kuwanyanyasa wanawake. Wanawake wananyanyasika, lakini wanashindwa sehemu ya kupeleka malalamiko yao. Mwanamke, kitendo cha mwanaume kukuzalisha mtoto asimhudumie ni unyanyasaji wa kijinsia.
Majina yangu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ndiye mwenye kiwanda cha Nyihita Sunflower. Leo nimeona nishiriki nanyi asubuhi ya leo masuala mazima ya usalama.
Tunajua ndugu zetu tunawategemea sana katika masuala mazima ya usalama barabarani, kwa sababu vyombo vyenu hivi ndio vinavyotubeba. Sasa siku hizi kumekuwa na ajali nyingi, mara wamevunjika miguu, mara wamefanyaje, lakini leo tumewaletea hizi reflector ziwasaidie hasa nyakati za usiku mnapotembea barabarani muweze kuonana kirahisi, sio? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutembea barabarani ukakuta taa za kwenye pikipiki yako aidha zimepata shoti haziwaki, zile reflector zikawa hazipo, lakini unapokuwa umevaa hii reflector inakusaidia kuonekana kwa urahisi kwa mtumiaji mwingine wa chombo cha moto. Kwa hiyo hizi reflector tulizowaletea ni kwa ajili ya kuwasaidia pale mnapokuwa mnasafiri, hasa nyakati za usiku, inakuwa ni rahisi kuonana. Lakini pia tumeona askari wa usalama barabarani amezungumza na nyinyi, tumeona askari wa dawati la jinsia amezungumza na nyinyi, myapokee haya aliyozungumza nanyi. Ukatili wa kijinsia haufanyiki tu kwa wanawake, hata kwa wanaume pia, na nyinyi mmesikia. Kwa hiyo tuendelee kujifunza haya na kuyatendea kazi. Lakini la msingi, leo nimesimama hapa kama mkurugenzi wa kiwanda cha NYIHITA Sunflower niutangazie umma huu kwamba leo ni siku yetu muhimu ya kutimiza miaka 4 ya uwekezaji wa kilimo cha alizeti ndani ya mkoa wa Mara na hasa wilaya ya Rorya. Kwa hiyo tuna birthday ya kiwanda, lakini si hilo tu, tunafanya pia uzinduzi wa nyenzo za kilimo. Kwa hiyo kwa wale ambao watajitokeza kwa ajili ya kilimo cha alizeti, leo tunazindua nyenzo za kilimo. Tumeleta matrekta ambayo yanaweza kulima, yanaweza kupanda na yanaweza kupalilia. NYIHITA Sunflower oye! Wakati mwingine tunakuwa tunapata shughuli inakuwa ngumu kwenye palizi, lakini sasa mitambo ipo itafanya kazi. Katika mitambo hiyo tutarahisisha sasa kile kilimo wakati wa kupalilia, tusiumie sana. Tunajua teknolojia inasaidia kurahisisha kazi. Kwa hiyo mitambo hiyo itazinduliwa leo. Mwenyezi Mungu atusaidie ili iendelee kutoa huduma kwa wilaya yetu ya Rorya na mkoa wa Mara kwa ujumla. Baada
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0679 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.